Pigwa hiyo. Sekunde 50. Hiyo wa sekunde ngapi? Dakika ngapi? Na sekunde Kwa achilia mbali zile ambazo mlinda mlango alijiangusha akatibiwa, lakini goli imefungwa exactly kwenye dakika 96.
50. Sasa analalamika nini?
Hao ni watu wajinga kaka. Hao ni watu wenye wivu na maendeleo yetu. Na watalalamika sana. Bado bado.
Ahmed, una wito gani kwa upande wa mashabiki wa Simba, kwa sababu tumeona msimu huu pia uitikiaji wao uwanjani pia umekuwa mdogo. Hata ukiangalia kwenye mechi ya jana, mashabiki wa Kigoma kama vile walikuwa kwa namna moja ama nyingine.
Kule kuna shida yao wenyewe, watu ambao walipanga viingilio. Nadhani ni mashujaa. Viingilio walivyopanga haviendani na uhalisia wa wakazi wa eneo lile, kwa sababu kwenye mzunguko ambao ilikuwa ni shilingi 5,000 watu walisimama wakajaa mpaka wakakosa siti. Kwa maana yake ni kwamba walipaswa kuweka viingilio kulingana na hali za watu. Kwa hiyo wamejiangusha wao wenyewe.
Wakati unaingia kuna video ulikuwa unaiangalia hapo, ulikuwa unakuja unacheka. Unakumbuka?
Kumbusha.
Kuna video ambayo ulikuwa unalalamika kwamba mambo yao
Ile video wanaloga Azam Complex.
kina nani hao?
Wanaloga.
TFF walikataa.
Wamekataa, wanapigwa faini lakini hawakomi. Nadhani ni tabia ambayo TFF inapaswa kuivalia njuga zaidi. Hii kuwatoza faini. Unajua mchawi hana aibu.
Eh?
Kwa hiyo ukimtoza faini analipa, kesho anaroga tena. Umeona?
Sio maji tu yale.
Hatuna.
Wala hamchelewi uwanjani,
Sisi ni watu smart, sisi ni professional club. Sisi tumenyooka.
sio wachelewaji.
Sasa nimeona video ya Azam Complex kule. Vijana wana roga roga.
Sio maji tu yale.
Ni uchawi baba. Ni uchawi.
Unapoza uwanja ni wakali.
Ni uchawi. Na hawa vijana ambao wanatumika kufanya hizi kazi wanajiharibia wenyewe, kwa sababu baadaye wanakuja kuwa wachawi nguli sana. Wewe mwambie president, wewe unataka tuloge timu ipate ushindi, nenda wewe mwenyewe.
Kamwage uwanjani.
Nenda kamwage. Wasikubali kutumika vijana wa Kitanzania kwenye mambo ya hovyo hovyo. Wanajishushia heshima zao. Mwambie bana, yes, wewe unataka timu tu. Si timu ikishindaga unasifiwaga wewe. Nenda kamwage wewe maji. Nenda kaloge wewe president. Wewe si ndo msemaji, sijui kitu gani, sijui nani, sijui chawa. Nenda kaloge wewe. Sababu wanaloga maskini ya Mungu, wanabebeshwa vitu vya ajabu ajabu. Wanachopata hakuna, wamepauka vibaya. Nimeona kwenye video na Azam FC wamewafanyia makusudi, wamewategea kamera, sababu mchawi hafahamu kuhusiana na technology. Yeye akiangalia huku na huku anajiona yuko peke yake anawaka. Yaani kama Azam watakuwa wako smart enough, lazima kuna picha za nia watazitoa.
Za mganga.
Unajua mchawi lazima akitaka kuroga lazima.